Wanajua hawana tabia ya kugeneralize, yani kuwachukua watu kama wanasema kwa pamoja. Wao wana tabia ya kumwangalia mtu kama alivyo, kumchambua na mwisho kufanya maamuzi. Kwa kuwa mimi si mtu mwingine, mimi ni wa pekee kama ulivyo wewe Makubi. Mimi ni wa pekee, huwezi kunilinganisha na mtu yoyote hapa duniani. Na ndivyo chama changu kilivyo, kitanichukua kama nilivyo, kitanipima mimi na mwisho kitafanya maamuzi. Kwa hiyo hilo sina mashaka na ninaamini tutakwenda, kwa sababu lengo ni kutaka kuona taifa. Unajua chama ni chombo tu, na wenzangu wa Chadema wanapigania taifa hili, kwa sababu chama tuko wachache sana, na kwa kuwa wanapigania taifa, wanataka mtu ambaye wataweza kulivusha taifa kwa kusimamia zile sera zetu mbadala, awe na vision itakayobeba vizuri zile sera, ili mwisho wa siku watu wakaamini haya tunayo. Natamani kuona taifa letu linasogea, na natamani hata inalolisema ikiwezekana hata atakayekuwepo alifanyie kazi, kwa sababu mimi nasema ninasimamia taifa na ninatamani haya ninayoyaamini yatokee katika taifa. Na kwa mantikio nataka kuambia hivi, rushwa, tatizo la rushwa katika hasa uchaguzi ndio linasababisha hata ufisadi ukithiri katika taifa letu. Kwa nini? Kwa sababu watu rushwa wakati wa uchaguzi wanapewa hawa watu watoe kura kwa hawa viongozi. Kwa hiyo kama kiongozi amepatikana kwa kutoa rushwa, ni kuulize kaka Mo, atapata wapi ujasiri wa kukemea kesho rushwa? Ina maana rushwa yeye mwenyewe atakuwa ni nini? Yeye mwenyewe ndo wanasema kama ndo mzizi wenyewe wa rushwa, au ndo mbegu yenyewe ya rushwa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kupambana na rushwa. Hilo la kwanza nililoligundua. Kwa hiyo mimi nitasaidia kwa sababu ya taaluma yangu ya maendeleo ya binadamu kuweka njia sahihi za kulisaidia taifa.